Master, kuna wagombea nafasi ya ubunge. Yes, kuna wagombea nafasi za ubunge wengi sana ambao wamejitokeza ni wasanii, wanamuziki, bongo movie na wachekeshaji. Sasa Mheshimiwa Zitto Kabwe aliibuka na kusema ili bunge itakuwa ni bunge la tofauti kwa sababu wachekeshaji, yani mtu ni wasanii, wachekeshaji, ni kauli ambayo aliongea ni kwamba ni kama vile alikuwa hakubaliani na namna ambavyo wachekeshaji, wasanii, mabongo movie, namna ambavyo wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kutaka kugombea nafasi ya ubunge. Sasa wakina Baba Levo wamemjibu, wakina Coy Mzungu wamemjibu Zitto Kabwe. Pengine wewe sasa maoni yako ni yapi kwa kauli hii ya Mheshimiwa Zitto Kabwe kuhusiana na wasanii ambao wanachukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya ubunge?
Ni kauli ambayo kwamba ubunge hauheshimiki, si ndio? Ni kauli ambayo kama kachukua bastola Zitto Kabwe kachukua bastola yake na akajishuti yeye mwenyewe. Na ndio maana wanaochukua fomu mimi siwezi kuwapinga au kuwabeza kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania kwa umri. Ni miaka mingapi unastahili kuambia? Yeah. Kwa hiyo kwa umri wao waliochukua fomu wanastahili na ni haki yao. Kwa hiyo huko siwezi kumshambulia mtu yoyote. Mimi hapa ni bastola ya Zitto Kabwe kujishuti mwenyewe.
Kajishuti kivipi?
Anaposema bunge linadharaulika au ubunge unadharaulika, walioanza kudhalilisha ubunge ni wakina Zitto Kabwe wenyewe.
Kwa nini?
Zitto Kabwe na wabunge wote ambao wako wamekuwa service wako majimboni, ili bunge limeisha, si ndio? Hawa wabunge ambao wamemaliza sasa hivi limefungwa, si ndio? Na mpaka kipindi chote cha Kikwete, Magufuli, Kikwete, Kikwete, Magufuli mpaka Dr. Samia Suluhu Hassan, wabunge wote wao ndio chanzo cha kulidhalilisha bunge na ubunge kukosa thamani.
Kivipi?
La kwanza, wao wenyewe waliotunga neno mjengoni ni nani? Naenda mjengoni ni nani? Sasa bunge eneo takatifu nalita mjengoni, pale ni kwa mamako. Mjengoni ni kwako. Mjengoni ni kwenu, kwa babako na mamako, sio pale. Kwa hiyo kama wao wenyewe walianza kukaa mtaani na kusema mimi naenda mjengoni, wao wenyewe ndio walianza kulizalilisha bunge. Uweze ukasikia kiongozi serikalini kaitwa na Mheshimiwa Rais Ikulu akasema naenda mjengoni Ikulu. Uweze ukasikia mtu yuko mahakamani au mwanasheria au hakimu anasema naenda mjengoni mahakamani. Kwa nini mjengoni iwe Dodoma bungeni? Ni wao wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, wao wenyewe ndio wamesababisha bunge kuwa ni biashara. Kama wabunge wote inafika unaenda ugombea ubunge, unaweka mali zako bondi, unakopeshwa milioni 500 ili upite kwenye kura za maoni. Bado kwenye uchaguzi unakopa tena milioni 500, inakuwa bilioni 1. Unaingia bungeni ukiwa mdaiwa wa Mbengo aliyekukopesha pesa, mali zako ziko bondi. Usipomlipa Mbengo na hiyo pesa unarudisha kwa riba. Kwa hiyo bungeni unakaa unamwaza Mbengo aliyekukopesha ili ugombee mali zako, kila mwezi unampelekea marejesho. Huwezi kulipa deni la mpiga kura. Ulimuonga nyama na bia, vitenge na kanga, tayari ni bunge la pesa. Kwa hiyo wao ndio wamelizalilisha bunge, sio hawa waliochukua fomu.
Na kama wananchi wanazungumza kila siku, mbunge wetu toka tumemchagua hakuna chochote, hakuna chochote alichofanya, diwani wetu hakuna chochote. Ni nani aliyezalilisha bunge?
Mbunge mwenyewe.
Sababu utimizi nini? Ahadi. Huonekani bungeni. Sisemu ikaje kasema kama bunge limesimama uende jimboni kwako. Mimi nazunguka kwenye majimbo, unakuta wewe ni mbunge wa Arusha, uko jimboni ndio, CCM ina masecurity wake wanafuatilia kweli mbunge yuko kwenye jimbo lake, lakini uko kwenye jimbo, uko kwenye hoteli kubwa ya kitalii, uko na wafanyabiashara wa pale kwenye jimbo lako ambao walikusupport kwenye ubunge, walikukopesha pesa, unakula mvinyo na bia, unakula nyama choma na yani kwenye hoteli. Na hiyo hoteli unakuta soda tu shilingi 5,000. Huyu mama ntilie anaweza akaja kukuona pale kukuambia changamoto zake kwenye hoteli. Boda boda,
Sio rahisi.
wakina mama wanaokopa yani mikopo kausha damu, mkulima, mama ntilie, na pengine ajui hata kama uko jimboni.
Hawezi kufikia. Hakufikii. Hakufikii. Sasa si upo hotelini?
Alafu unasema nilikuwa jimboni kwangu. Unalizalilisha bunge, unauzalilisha ubunge. Ulitakiwa uende jimboni, tembea hata kwa miguu. Mbona wakati wa kampeni ulitembea kwa miguu wewe? Kwa mama ntilie wapi? Usiku kuna kampeni za usiku, nyumba kwa nyumba. Unazijua? Wanapita kila nyumba na mjumbe wa nyumba 10 na wenye kichanjio wanagewa hela. Kama hamna cha kupigia kula, hiyo nyumba inarukwa.
Inatokeaga hiyo.
Naambia leo wa Tanzania, kampeni bora sio hii ya mchana mwisho saa 12 ya mabodaboda wamezunguka wanapiga piga filimbi. Kampeni ni ile ya usiku, nyumba kwa nyumba. Mimi najua kampeni, naijua siasa. Ile ndio mjumbe, nyumba zako 10, kawaulize Mbengo ana kichinjio ndio, nani ana kichinjio fulani na fulani, ndio mgombea anakuja usiku na machawa wake. Unaonyesha kichinjio, unagewa hela yako.
Sasa hiyo si rushwa.
Ndio hiyo sasa.
Tukemee sasa.
Kila siku TAKUKURU si wameshajipanga sasa. Shanaelewa. Kwani hata mjumbe akigewa huo mzigo mbunge hajaenda akaenda kwa sababu rushwa inaweza ikafanyika, wewe una baa yako. Unajua kabisa kwenye baa yangu kama ni kijiwe hiki wapiga kula ni kadhaa, kwa hiyo mzigo unagewa wewe ndio unakuwa unagaia watu. TAKUKURU watajua saa ngapi? Kwa rushwa in Africa, kama Uturuki ndio taifa linaloongoza kwa rushwa Ulaya, ndio maana aliko kwenye umoja wa Ulaya, aliko kwenye umoja wa NATO, sembuse Afrika. Unakaa kijiwe kako tu hivi, hata kalika store kuna watu wanakaaga pale, unauliza wenye kichinjio, unaletewa budget, unamaliza nao, unanunulia bia kwenye likasta yako, kwenye likasta yako, kwenye baa yako. Ushanaelewa? Umemaliza mchezo. TAKUKURU anakamata saa ngapi? Ushanaelewa? Ni Watanzania wenyewe. Umehongwa pesa, chukua, kachagua anayekufaa. Umenunuliwa nyama choma na bia, kula, kunywa, lakini kwenye moyo wako aneni fulani fulani. Basi chagua mbunge bora, chagua diwani bora, lakini ukiletewa pita kama upepo, kula. Alafu kula yako ni siri yako, chagua anayekufaa hata kama hajakuonga. Kwa hiyo tunaoharibu uchaguzi sisi wenyewe ni wale tunaohongwa bia na nyama choma na vitambaa sijui na nini. Unachagua jitu miaka 5 alionekane, alafu unakuja unalalamika Mama Samia. Mama Samia ndio alikuchagulia wewe diwani, ndio alikuchagulia huyo mbunge, ulichagua mwenyewe. Sio? Umenielewa vizuri? Tulia hapo. Umenielewa vizuri? Pia kinachoharibu uchaguzi huu ni hawa wazee hawa, wajumbe hawa, yani hawa ndio mimi nawachukia hawa.
Wajumbe.
Hawa wajumbe hawa ndio wanaotuharibia, kwa sababu wajumbe wakishapitisha tu ni Mbengo.
Wao ndio wamewachagulia Likimeo, ndio linaletwa jina linaletwa huku kamati kuu. Sasa kamati kuu tayari lishapitishwa, ndio jina linarudi, ndio Mbengo limeshamaliza kuwaonga wajumbe. Kwa hiyo hawa wazee hawa kina mama unakuta yani kwanza hata chumbani kwake kana mabendera yote ya chama, utazame ni ofisi ya chama, ma uniform kama yote, kakigewa tu 50,000 100,000, kamepitisha mjumbe nani, kamepitisha mgombea. Sasa hawa ndio jini mkatakamba, muharibu kila kitu. Kwa hiyo hata vyama vijitazame namna ya kuchagua wagombea wenye sifa ambao kweli wana nia ya kuwatumikia, kulipa deni la mpiga kura. Yeah.
Neno moja kwa Zitto Kabwe.
Yeye nimesikia anaenda ugombea Kigoma. Yeye akagombea Kigoma, awe mbunge, tuje tuone ni namna gani atakuwa anaikosoa serikali. Ushanielewa? Lakini hawa waliochukua fomu awache, ni haki yao. Hata mimi ningekuwa naweza kwenda kuchukua fomu, no doubt. Nobody case. Ushanielewa vizuri? Yeye ni mwanasiasa mkongwe, mzoefu, asisitize, azungumze mazuri kama ya kwamba tunahitaji bunge lenye meno, hatutaki bunge kibogoyo. Aachane na hao waliochukua fomu. Yeah.
Shukrani.
Ubarikiwe sana.